Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania umeruhusiwa kisheria kuendesha shughuli za utalii ikolojia kwenye maeneo ya hifadhi zetu ambazo tunaamini yana vivutio vingi na vya kipekee tofauti na vile ambavyo Watanzania wamezoea kuviona kwenye hifadhi mbuga za wanyama. Kwa hiyo suala hilo limewezeshwa na sheria, kuna sheria ambayo imepitishwa muda sio mrefu kupitia hizi kanuni namba 85 ambayo inaelezea masuala ya uwekezaji katika maeneo hayo yaliyohifadhiwa ya misitu. Hiyo kanuni inamruhusu mtu yoyote kuja kufanya investment na kuendesha biashara ya utalii kwenye maeneo yaliyohifadhiwa ya misitu, kwa maana ya misitu asilia hii, nature reserves, misitu ya hifadhi asilia ambayo tunayo mingi tu hapa nchini. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anaona kuna kitu anaweza akafanya biashara akiwa ndani ya hizi hifadhi zetu, aidha kwa kujenga ecological lodges au kuendesha shughuli za kitalii kwa ujumla ndani ya hifadhi za misitu asilia kwa kutumia hiyo GN namba 85 inamruhusu kufanya huo uwekezaji. Lakini pia kanuni zetu nyingine, kuna GN namba 59 sasa hivi imetoka, inaruhusu kuwekeza katika maeneo yaliyohifadhiwa hususan ya mijini. Unaweza ukaweza kuweka hizi captive facilities, kwa maana ya kwamba una uwezo wa kuweka zoo au sehemu ambazo unaweza ukafuga wanyama na wananchi walioko kwenye maeneo ya jirani wakaingia kwa ada fulani ambayo utakuwa umeiweka wewe na wakaendelea kupata hizo huduma za kitalii. Kwa hiyo hayo tunaenda nayo. Kuna maeneo ya uendeshaji wa baiskeli kwenye misitu yetu, unaweza ukafanya hiyo biashara. Kuna mabwawa ambayo watu wanaweza wakawekeza kwenye boti, uendeshaji wa boti, upigaji wa makasia, uvuvi wa kimichezo, sports fishing na kadhalika na kadhalika.